Lumbu lyane Lozi, nakakwahidi ukuhusu iswala lya kwila ng'wa Mkolosai notifa nakulidilila. Najile mpaka ng'wa mfumu, yombaga ūmfumu ng'wenuyo nang'hwe wenhe mambo mingi ūkija ūkueleweka. Sasa ūlūgīkī ilūmbū lyane īlīdakiwa tūtumamīle plani B, īlīdakiwa ūTifa tūmūlage. Ndio maana nantwīla ūnshikaji ūyo alīkwīnga mjini Kagongwa, maana ūng'weye amaswala gagenaga gūbizaga chapu na haraka, yani ndūhū kūdīla lijambo lyūkamilika.
Hey guys, tutumie lugha ya Kiswahili maana naona mnaongea tu kilugha sielewi. Tutumie lugha ya Kiswahili tuweze kuelewana.
Sawa, usijali Chiza.
Ehe, kwenye kazi umenileta na nimefika. Je, bosi ni wewe au ni huyu dada?
Bosi ni huyu hapa dada.
Musa, nadhani unajua sinaga kazi mbovu.
Chiza, kuhusu hilo ondoa shaka, nakuamini sana, ndio maana nimekupigia simu kutoka mjini uje hapa kwa ajili ya hiyo kazi.
Yes.
Kwa hiyo hii kazi inatakiwa ipige chapu na hela yako ipo, yani haina mbambamba kiufupi. Sijui umenielewa?
Sasa basi, hili swala linafanyika chapu. Na je, malipo yangu yatakuwa kwa nani?
Malipo ni dada hapo.
Dada. Dada!
Nakusikia kaka.
Mimi sinaga kazi mbovu. Na kuhusu hela yangu nafanya kama jinsi kazi itakavyofanyika. Kazi inafanyika chapu na hela yangu nahitaji chapu. Ikishindikana hapo, sina muda wa kupoteza. Sijaja huku kijijini kuja kupoteza muda. Nimekuja kufanya nini? Nimekuja
Kazi, umekuja kufanya kazi.
Musa, nimekuja kufanya nini?
Kazi.
Nimeacha kazi kibao huko. Sawa?
Naelewa.
Umenielewa dada? Hela yangu inyooke mape. Madam, kazi yangu ikiisha, nataka hela yangu chapu.
Binti, nimekuona hapa kijijini kwa muda mrefu sana. Nilishakwambia oleo na mwanangu ukakataa.
Mama, hicho kitu tukitaka hakitawezekana kamwe na kamwe.
Unasemaje? Sasa kitakachokukuta utajutia.
Īgūpya ionyo lya ng'wisho. Ūlū ūshokela hangī nalīkūgeuza ūbize tūnge.
Nina kazi nyingi za kufanya. Na watu karibu wanne wanatakiwa kufa kama atakavyokufa. Wanatakiwa kufa kama atakavyokufa. Nadhani umenielewa. Sasa basi, ikishindikana hichi kichwa nafungasha kwenye begi narudi nacho mjini. Naenda nacho wapi?
Mjini.
Umenielewa eh?
Mahabe oni wala mahabe oni wala. Mbona tokwiraga? Iko oli mahe, atokwiraga oli mahe na nani mwenu huyo? Wewe, oye. Oye ho bebe, wakwigesa kwa majaruma na toya anta to sakala sakala. Akayanda kale nani to nale. Ile no malele.
Latifa. Angu Latifa wale hale. Eh? Lema tokiga kwa ninga.
Alafu ejenge umwana huyo akatuti kama yemu akayanda akatuti kama yemu ali nako.
MKOLOSAI.
Kasuba ntoni ntoni hapa nagege chupa.
Pane shena mambo gabanike. Ngosho no hono kuikana kombo ko nyanda wibala nije masuru ngono yo. Tamimba kazura ke noko tulambula kanda kana. Eh?
Niyo.
Ne wanike yako biza nchafu tabia. Ningani wabatolako na ho batuma batandi wabatandikira ko pye nako yo katola geta kabeka majemu kana.
Nakatolaga.
Mana.
Kwa hiyo lulu nango mahabi.
Eh.
Otizoni wanage kunene na raha. Yani ahena eligembe lyachemkaga.
Yachemka kahana.
Naenda kukanine mkaya.
Ndo chake. Eh.
Bebe nyanda, nakuwila ukizisumbula. Umayu wako nampa nene adhabu.
Adhabu?
Nakiza numpe adhabu ya kwandya ushokela. Ihaha nampile hangi ya kabili. Wina tabia chafu nogi umayu wako.
Nalīkūpa ionyo lya ng'wisho, ūlū ūshokela hangī nalīkūgeuza ūbize tūnge.
Sasa lūlū jaga ūkang'wīle ūlū alīdaka apīle anikobe. Ūlū ūlīchoba gīkī wendele dūhū kwikala gīko akizūnikoba. Ūligwa nyanda? Kang'wīle ūnene Gulana nayombaga.
Ah, Jeje. Mambo.
Poa vipi?
Kwema, nakuona na mswaki wako wewe hujaacha tu.
Mambo ya asili haya. Unajua mimi miswaki inanikumbusha mbali sana. Enzi zile kababu kangu kalikuwa kanapenda sana kutumia hivi hivyo basi, na kenyewe kalinishawishi sana mimi anaitumia. Alafu kitu kingine, hii miswaki ni asili ya Msukuma.
Haya bwana, nimetoka kuchuma mifagio ya huku kijijini. Si unajua tena huku kijijini mifagio ya asili ndo kama hii.
Unajua nini? Kuna kaswala kamoja nataka unisaidie.